Wiki 3 zilizopita mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika na hawana furaha kutokana na timu yao kucheza vizuri, lakini leo katika mchezo wa Kagera Sugar na Simba ambao umechezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba Sports imeondoka na ushindi wa magoli 3-0 na clean sheet, lakini pia wamefurahia namna ambavyo timu yao imecheza tofauti na zamani walivyokuwa wanasema kwamba timu inashinda lakini hawana furaha. Hapa ni mashabiki wa Simba wakitoa maoni yao baada ya mchezo.
Sasa KISUGU, mpira ni mchezo wa maneno, pia unahusisha maneno kwa mashabiki, lakini walimu pia wana tambo zao. Kabla ya mchezo, Mecky Mexime anasema tofauti yeye na Benchikha ni rangi tu. Hichi kilichotokea unazungumziaje?
Kwanza nimpongeze, yuko sawa, kajitathmini, kajiona yeye mweusi, akaenda kumtathmini mwalimu Benchikha akamwona mweupe. Kusema yeye tofauti na mwalimu wa Simba, tofauti yao kwenye rangi alikuwa yuko sawa. Lakini kama angesema tuko sawa kwenye utaalamu, ili singekubaliana naye. Tunazungumzia Benchikha, Benchikha golo ni mwalimu bora katika bara la Afrika. Ameingia katika tatu bora kwa nia kocha bora katika bara la Afrika. Kwenye vilabu ni pekee ambayo ndiye ameteuliwa kwenda kushindana katika swala la kocha bora, si ndio? Makocha wawili Aliou Cisse na yule mwenzake wote ni makocha timu ya taifa. Kwa hiyo leo unapotaka kuzungumza kwamba Benchikha na Mexime kama alivyozungumza, tofauti ya rangi ni kweli, lakini kwenye ujuzi ni watu wawili tofauti, ni mbingu na ardhi. Benchikha yuko juu, Mecky Mexime yuko chini.
Benchikha ameonyesha utofauti
Ni mkubwa, nafikiri wewe mwenyewe umeona mwandishi. So habari sana za kuzungumza kwa sababu naamini kwamba una macho, umeona football, umeona namna ambavyo Simba na improvement siku hadi siku. Tofauti ya Simba ambaye mechi 7 8 nyuma zimefanyaje zilizopita. Na ndio maana unaona wana Simba wamekuja kwa wingi sana, wameridhika kuona performance ya timu yao, nafikiri iko nini? Iko vizuri. Ukiangalia mechi 7 8 zilizopita, Simba ilikuwa ngumu sana kupata clean sheet. Mabeki wetu walikuwa wepesi kuruhusu magoli, lakini leo unaona jinsi ambavyo walivyocheza kwa nidhamu kubwa. Ni kitu ambacho tunakiona kikubwa wana Simba kinakuja mbele yetu. Kikubwa mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba ni kwenda tu kuwa support wachezaji wa Simba pamoja na technical bench. Naamini kuna mambo mazuri yanakuja.
Mabadiliko haya ambayo yanajitokeza ama yashajionyesha kwenye timu, Wydad ndio anayefuata. Unaonaje?
Nafikiri mechi itakuwa nzuri. Mechi itakuwa ushindani mkubwa kwa sababu Wydad anajua kwamba akifungwa ndio tayari anapotea kwenda robo finali. Simba anajua akifungwa anapotea tayari kwenda wapi? Robo finali. Naamini mechi itakuwa kubwa, mechi itakuwa na ushindani zaidi. Unapozungumzia Wydad ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika, si ndio? Ni klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika. Unapozungumza Simba Sports ni klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Naamini mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa nzuri. Lakini sisi kama Simba tumejipanga kwa sababu tunajua mechi ya Wydad Casablanca ni mechi ambayo inakwenda kutengeneza hatima yetu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Iwe isiwe, inyeshe isinyeshe, dhamira ya Simba kuona tunachukua point 3 dhidi ya Wydad. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na namna ambavyo Simba tulivyojipanga, maana yake nini? Kwamba mashabiki tuko tayari kwenda kutimiliza yale ambayo mashabiki tunapaswa. Maana yake tunawaahidi wachezaji wa Simba, mashabiki tutakuja katika uwanja Benjamin Mkapa. Sisi tutakuwa tumemaliza jukumu letu. Jukumu kubwa itakayobaki ni wao kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri na tunakwenda kupata point 3 dhidi ya Wydad Casablanca.
Misimu takriban mitano amefanya vizuri katika hatua ya makundi. Msimu huu kuna pressure?
Pressure inaweza ikawepo pia na pressure inaweza isiwepo, kwa sababu historia ya Simba siku zote kwenda robo finali anaingia katika wakati mgumu sana. Mwaka wa kwanza tunaingia dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia, kila mmoja alikuwa shahidi. Tumetoka Zambia tumefungwa goli 2-1, si ndio? Dakika 14 inapigwa cross, ndugu yangu ule Bwari anaitia nyavuni, si ndio? Dakika ya 14 Nkana Red Devils wanaongoza, si ndio? Hakuna mtu yote ambaye alitegemea Simba kama ile mechi inaweza kuwin. Likaja kufungwa goli dakika za mwisho za 90. Pasi anapiga Clatous Chota Chama, inakwenda kwa Sandilunga, anaingiza ndani Clatous anaitia nyavuni, Baraka Mpenja anapiga kelele. Nani ameona kama mimi? Nani? Kwa hiyo sisi mara nyingi tunapokwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, tunaingia katika njia ngumu, tunaingia katika njia za kupambana. Na naamini kwa namna ambavyo ninavyojua Simba, kwa sababu wao maisha yao siku zote wanaamini kwenda kucheza robo finali klabu bingwa barani Afrika ni nafasi ambayo inatuweka katika level nzuri kwenye football katika bara la Afrika. Naamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya Wydad Casablanca.
Asante sana.
Asante.